Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Lile suala kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba ni kuhusiana na timu ya Simba ingeweza kupangwa na kundi lipi au ingeweza kupangwa na timu zipi, lakini leo hii CAF wameweza kutoa listi ya kundi la Simba Sport Club ambalo inatajwa kuwa ni kundi gumu kuliko yote, ambapo Simba Sport Club ameweza kuwa yeye ndio timu ya kwanza ambayo inatokea nchini Tanzania, lakini pia katika grupu lake kuna timu nyingine inafahamika kwa jina la Wydad Casablanca ya nchini Morocco, lakini pia timu ya pili ni Al Hilal ya nchini Sudan na timu ya tatu ni timu ambayo inafahamika kwa jina la Zamalek. Sasa swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi kutokana na kwamba Simba Sport Club imeweza kupangwa katika grupu ambalo huenda ikawa ni grupu gumu kuliko magrupu yote, ambapo mashabiki pamoja na viongozi wa Simba wameweza kutoa malalamiko na kusema kwamba grupu hili limeweza kupangwa bila kuzingatia hatua ambazo zilitakiwa kufatwa, na hivyo basi imewafanya Simba Sport Club waweze kuangukia katika grupu gumu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na Simba Sport Club kuangukia katika grupu hili? Je, unahisi itaweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali au nusu fainali? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.